Ona.
Alimisi
Hebu nipe 44:6 hapo hapo.
44:6.
Ehe.
44:6 inasema, Bwana mfalme wa Israeli,
Inasemaje? Sasa sikiliza, hii inaitwa kachumbari na kuongezea. Ate nani?
Bwana mfalme wa Israeli,
Bwana mfalme wa Israeli, mkombozi wako,
mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, zaidi yangu mimi hapana Mungu.
anasemaje? Mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho. Kumbe yule Mungu ambaye ni wa kweli ni yule alimuumba Israeli, sio yule aliumbwa, ni yule aliumba nani?
Israeli, Israeli.
Sasa cha kushangaza ni kwamba yeye anatuambia Qur'ani ni ya Muhammad, kwa sababu Qur'ani inasema naapa hapo. Kwanza hebu soma hapo niambie kama iko jina sema 92:3 unaweka sema hapo, ate Muhammad aliambiwa sema hapo. Hebu soma tuone hapo, sema.
92:3 inasema hivi, na kwa aliyeumba kiume na kike.
Hey, inasemaje? Hey, hakuna sema. Akasema ni nani asema hapo?
Ati Muhammad
Hakuna sema. Mahali Muhammad anasema anaambiwa kul, sema. Hapo hakuna, hapo ni ara. Ara anasemaje?
anasema, na kwa aliyeumba kiume na kike,
Hey, kumbe anaapa kwa aliyeumba.
kiume na kike
Kumbe sio ara aliumba kiume na nini, anaapa kwa aliyefanyaje?
na kike, aliyeumba,
Na nimetoa dalili. Mungu wa Biblia anasema mimi nimefanyaje?
nimeumba,
Nikamuuliza andiko anipe mahali ara, anasema mimi nimeu.
nimeumba,
Akatoa andiko ara, asema nitau.
nitaumba.
Wapi kaumba sasa? Ni kitu gani ara ameumba? Hebu nisaidie 16:8 Qurani. Ara ameumba tu gari. Unaona hizi gari hizi ni kama hey, mahali gari zinatengenezewa.
Inasema 16:8, na amewaumba farasi na nyumbu na punda ili muwapande na wawe mapambo, naye ataumba vipando vingine msivyovijua, nayo ndiyo mamotokari, mamotokari, meli, meli, meli.
Inasemaje? Qurani. Aha. Maliza. Twende. Safi. Ameumba nini? Na kumbe ameumba nini? Metokari na sasa kama ara anaumba hii gari, unataka kuniambia anakaa wapi?
Huo ni Mchina.
Anaumba gari. Hebu nipe Qurani 16:81.
Inasema,
16:81 Qurani.
na Mwenyezi Mungu katika vitu alivyoviumba
Sikiliza, Allah anasema vitu alivyoviumba
amekufanyieni vitu viletavyo kivuli, na amekufanyieni maskani katika milima, na amekufanyieni kanzu.
nini? Ehe. Kumbe Allah ameumba nini?
Kanzu
Yaani hizi kanzu zimeumbwa na nani?
ala
Hizi zimeumbwa ama zimechonwa?
hizo ni za kushonwa, ni tailor
Kwa hivyo Allah ni mwasherehani. Unajua hata sikutaka hii mada maana nilijua ni mzito kwao. Nikajaribu kuwageuzia wakakataa. Alafu anasema, akasema, akatoa maelezo ya Qur'ani. Akasema Allah ni Mwenyezi Mungu. Allah maana yake Mwenyezi Mungu. Na hili jina Mwenyezi Mungu haliwezi kuitwa sanamu. Si amesema hivyo?
ndio.
Sasa mimi nakupa Allah ni sanamu. Nisaidie Qur'ani 7:181, piga fafanuzi yake.
Na katika walioharibu utakatifu wa majina ya Mwenyezi Mungu
Sasa sikiliza, walioharibu utakatifu wa majina ya Mwenyezi Mungu.
ni hao Makureshi na Waarabu wenzi wao waliokuwa wakiabudu masanamu na wakiitikadi kuwa ni waungu wanawake, una wake zake Mwenyezi Mungu au watoto wake.
Aha. Na Waarabu wenzi wao. Twende. Twende. Safi.
Walilichukua jina la Mwenyezi Mungu la Allah Mwenyezi Mungu, sanamu lao la kike Alata,
Gani? Yani wakaita, wakaliitaje? Kumbe sanamu la kike linaitwaje?
Allah, Allah
Sanamu la kiume. Sasa wewe unasema jina la Mwenyezi Mungu haliwezi kuwa Allah. Jina la sanamu, sanamu imeitwa Alame, Alasa ni la kike. Hiyo ni Qur'ani, sio mimi nimesema, ni Qur'ani imesema. Nikajenga hoja ndani ya Waarabu. Waarabu walikuwa wanaabudu masanamu. Masanamu Mtume Muhammad alipokuja akayaunganisha, akawaunganisha masanamu, likawa sanamu moja kubwa. Hiyo ndio Waislamu wanaita Allahu Akbar, sanamu moja la Maka.
Ndio naona Waislamu wanaliangalia mahali liko. Kila msikiti unaangalia Maka. Ukiwauliza mnaangalia nini Maka? Ati kuna msikiti ambao uko Maka unaitwa msikiti Al-Haram. Swali, hawa watu wa huo msikiti wanaangalia wapi? Nyinyi mnaangalia hiyo msikiti, na wale kwa hiyo msikiti ndani wanaangalia kisanduku kiko hapo katikati. Hicho kisanduku kiko hapo katikati ndio kinatunza Mungu wenu hapo. Ako hapo. Huo ndio ukweli wa maneno. Sasa Waarabu, hebu nisaidie Qur'ani hiyo ukurasa wa 463. Waarabu walikuwa wanaita ara mpaka dazi. Dazi. Dazi ambayo iko na sura nzuri. Waarabu walikuwa wanasema Allah dazi. Soma hiyo,
Ukurasa wa
63. 63, 463 ni hapo. Maelezo hapo chini.
463
Maelezo yake hapo chini. Sasa tunaingia huyu haya habari zake, sifa zake. Maana Mungu wetu tumetoa sifa zake. Ameumba, ako hai, ni wa kweli.
Inasema, ukurasa wa 460, Waarabu kwa ujinga wao
Ndio. Ndio. Waarabu kwa ujinga wao
wa kuabudu chungu ya miungu
walikuwa wanaabudu chungu ya miungu.
walikuwa baadhi yao wakiona chochote kile kikiwapendeza ukiabudu, hata andazi lililokaa kwa sura nzuri wanaabudu.
Lililo walikuwa wanaabudu. Sasa wakiabudu hiyo dazi wataitaje?
Allah, Allah, ndazi
Wataitaje? Kumbe ni da. Sasa leo Waislamu wanatuambia wao wana Mungu mmoja anaitwa Allah. Tukahoji, huyu Allah yuko hai? Wakasema hana mtu anafanana na yeye, kwanza hana mfano. Ya pili hayuko hai. Ya pili hana mtoto. Sasa atakuwaje na mtoto na hayuko hai? Wewe umewahi kuona sanamu iko na mtoto?
itatoa wapi?
Ndio Allah hana mtoto kwa sababu hayuko hai. Mungu wetu kwa nini ana mtoto? Msomaji, nisaidie 16:16 Mathayo.
Mwalimu, 16:16 kitabu ni cha Mathayo.
Mungu wetu anajieleza. Alafu yeye alipoingia tu alitoa 17:3 Yohana. Akasema yeye anamwamini Mungu wa Yesu. Andiko
Isaya 45:11 inasema, mwalimu wangu, 45:11 inasema
Inasemaje? Ndiyo.
hii hapo, Bwana Mtakatifu wa Israeli
Bwana mtakatifu wa Israeli na muumba wako.
na muumba wake.
Ikiingia na ni kiumbe cha pili.
Hajui Kiswahili.
Mfano ikiingia na, mfano umesema niletee maji na bakuli, vitu vingapi?
Viwili
Jamani, Kiswahili hiki kimetoka wapi?
tatizo tuition.
Tuko Kenya hapa, tujakuja kulala.
Aha.
Sasa hebu nisomee 22:8 Qur'ani
Na nini? Qur'ani 22:8 inasema, mwalimu wangu, inaendelea kusema na ikasema na inakaribia kusema na ikaongea na ikasema.
inasemaje? Ndiyo,
22:8 Al-Karim inasema, na katika watu wako wanaojadiliana juu ya Mwenyezi Mungu
inasemaje? Na katika watu wako wanaojadiliana juu ya Mwenyezi Mungu. Sasa ngoja kidogo.
bila aha
Sasa hivi tuko hapa tunamjadili Mungu wa kweli ni nani, si ndio hivyo?
aha
Sasa Mwenyezi Mungu akashatuona na akashajua kama Ndacha atafika hapa na kujadili kwamba Mungu wa kweli ni nani. Anasema sasa, anasemaje? Katika watu wapo ambao wanajadiliana juu ya Mwenyezi Mungu. Endelea. Bila nini?
Bila elimu.
Bila ya elimu. Endelea.
Andiko inasema wala uongozi wa kitabu chenye nuru.
Ndio. Wala uongozi wa kitabu chenye nuru. Ngoja sasa, hapa tumekuja tunamjadili Mungu wa kweli ni nani, si ndio hivyo?
Aha.
Sasa ametuambia yeye, amekuja hapa amesema anasema ni Mungu. Sasa hebu tumwangalie, hebu fungua 23:19 kitabu cha Hesabu. Amesema yani Mungu wake tulikuwa tunataka tujue ni Yehova au ni Yahu au ametuchanganya changanya hata tujajua nani tumzungumzie. Endelea vizuri maandiko 23:19 Hesabu
Unasemaje? Hesabu 23:19 mwalimu wangu inasema hii hapa 23:19 inasema Mungu si mtu
inasemaje? Inasema Mungu si mtu aseme uongo.
aseme uongo.
Mungu si mtu aseme uongo. Maandiko anasema Mungu si mtu. Tumwangalie Mungu wake Ndacha ni Mungu au ni mtu? 15:3.
Kitabu gani?
Kutoka
Kutoka 15:3 inasema, inaendelea kusema na ikaongea ikasema, 15:3 Kutoka inasema Bwana ni mtu wa vita.
inasemaje? Inasemaje? Bwana ni mtu wa vita. Amekuja hapa akasema Bwana ni Mungu, kumbe Bwana ni mtu. Kwa hivyo sisi hatuna Mungu mtu, tuko na Mungu, na Biblia inasema Mungu si mtu. Yeye amekuja hapa kutuambia Mungu jina lake anaitwa Bwana, na Bwana kwenye Biblia ni mtu wa vita.
Bwana
Kwa hivyo Mungu wake ni mtu, lakini Mungu wetu sisi si mtu.
si mtu.
Na kama ni mtu, wacha tuhakikishe vizuri. 32:24 kitabu cha Mwanzo. Endelea.
Mwanzo 32:24 inasema, 32:24 Mwanzo inasema, mwalimu wangu, 24 inasema
24 inasemaje? Endelea. Ehe.
Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye
Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana na Yakobo. Endelea.
mweleka hata alfajiri.
Ndiyo.
Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, akateguka uvungu wa paja lake Yakobo alipokuwa akishindana naye.
Naye alipoona ya kuwa hamshindi, ndiyo. Endelea. Pakateguka. Ndiyo. Ndiyo. Alipokuwa akishindana na Mungu na huyo mtu. Endelea.
Akasema, niache niende,
Akasema niache niende.
maana kuna pambazuka.
Endelea. Ndiyo.
Akasema, sikuachi usiponibariki.
Akasema sikuachi usiponibariki. Endelea.
Akamuuliza, jina lako nani?
Akamuuliza jina lako wewe ni nani?
Akasema, Yakobo.
Akasema Yakobo.
Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israeli, kwa maana umeshindana na Mungu.
Ndiyo. Jina lako utaitwa tena Yakobo. Ndiyo. Endelea. Maana shindana na Mungu. Kumbe yule mtu ambaye alikuwa anashindana na Yakobo alikuwa ni Mungu, lakini Biblia imesemaje? Ni mtu. Tunaelewana vizuri? Yaani huyu Ndacha amekuja hapa kutufundisha Mungu anaitwa Bwana, lakini Bwana kwenye Biblia ni mtu. Kwa hivyo sisi hatuna Mungu mtu.
Na hapa watu wote ni watu hapa.
Ndiyo, akaja hapa akasema, yaani Mungu wetu sisi ni sanamu, si ndio hivyo?
Aha.
Yaani nacheka kweli. Hebu nirudie hiyo 38:4 kitabu chake cha Qur'ani hicho.
Qur'ani
Sasa tukiwa watoto wadogo tunafundishwa alif b t c mpaka sasa tumekomaa. Hatufundishwa leo Qur'ani.
30 na ngapi mwalimu?
Ndiyo, endelea.
30 na ngapi?
38:4 Qur'ani.
38:4 Qur'ani.
Ndiyo, inasemaje?
Inasema na walistaajabu kwa jibu, walistaajabu kwa jia mwonyaji anayetokana nayo, wakasema makafiri,
Inasema ndiyo. Ndiyo. Mwonyaji. Endelea. Akasema makafiri.
huyu ni mchawi muongo.
Endelea. Endelea.
Oh, wamefanya miungu,
Amewafanya miungu.
oh, amewafanya miungu wote kuwa Mungu mmoja tu.
Ndiyo. Miungu wote kuwa Mungu mmoja. Alafu akasema sasa, yaani huyu Muhammad amewafanya miungu wote kuwa Mungu mmoja. Wanaosema ni makafiri, ama Kiswahili kikoje? Makafiri ndo wanaosema amewafanya miungu, kwa sababu katika mji wa Maka watu walikuwa wakiabudia masanamu na masanamu haya yalikuwa na majina. Kwa hivyo Muhammad alipokuja akawakataza, wacheni kuabudu masanamu, tumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja tu. Wale masanamu waliokuwa Al-Kaaba majina yao yanaitwa Allah au yanaitwaje? 53:18 tumfundishe Qur'an. Wapo Qur'an
53:18 Qur'ani inasema, Suratul Najm inasema 53:18,
inasemaje? Inaendelea. Ndiyo.
kwa yakini aliona Nabii Muhammad
Kwa yakini aliona Nabii Muhammad
mambo makubwa kabisa
mambo makubwa kabisa
katika alama, yani kudra za Mola wake.
katika alama. Ndiyo. Endelea.
Je, mmewaona Lata na Uzza?
Je, mmewaona Lata na Uzza? Sikiliza sasa, hapo ndo majina ya masanamu yanaanza. Mmewaona Lata na wapili huyo na Uzza.
Uzza na Manata.
Endelea. Watatu na watatu na Manata, masanamu matatu. Je, mmewaona Lata sanamu wa kwanza na Uzza, ikiingia na ni wa pili na Uzza, alafu njoo tena urudie hapa 45:11 Isaya. Tumeshikunganishi cha neno lingine la pili.
Tatizo Kiswahili.
Ndiyo. Endelea sasa. Mmeona Lata na Uza na Manata, majina masanamu wangapi?
Watatu.
Mwenyezi Mungu hawezi kuwa sanamu. Amekuja hapa akasema Mwenyezi Mungu ameumba. Mwenyezi Mungu anaumba 50 78:11 Qur'an. Twanga hiyo.
78:11 Al-Karim inasema 71
Inasemaje? 18 11 78:11.
74:11 mwalimu.
Kompyuta zina virus, twende.
70.
78:11. Hatubahatishi maandiko. Endelea.
Usiwe kama NDACHA.
Hatubahatishi sisi.
Inasema na tukaifanya mchana kama kufufuka na kuambia 74.
Ndio. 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 Hapana. 74:11. Endelea sasa.
Kidogo unajua washaanza kusoma dua zao.
Ndio. Hazina kitu. Ndio.
Niache mimi na
Mungu anasema dharni wa man khalaqtu wahida, niacheni na yule niliyemuumba mimi peke yangu.
aha,
Anaumba. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaumba. Hakuna yeyote ambaye ana sifa ya Mwenyezi Mungu alafu asiumbe, hakuna. Na hapa atakuja hapa atoe 3:45 na 49, namsubiri hapa kama Yesu aliumba, Yesu aliumba, huo ni mtego huo, namsubiri hapa.
ni mtego.
Alafu nitakuja nimpatie dozi zake baadaye. Naam. Kwa hivyo acha ni mdhaifu wa maandiko na tumekuja tu kuwakosoa kidogo na kuelimisha kwamba hapa alichokuja kufundisha hajakuja kufundisha Mungu wa kweli nani, kwa sababu Mungu ana jina lake specially, na sisi Mungu wetu anaitwa Allah. Ndio maana anasema katika Qur'ani 17:111 anasema yeye muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah, na hilo ndio jina lake, na majina mengine anayo, lakini sasa yeye hajakuja hapo kutuambia Mungu wake ni Yesu au ni Yehova au ni Yahu au ni nani, kwa sababu Mungu ana majina yake. Yehova kwenye Kutoka 6:2, Yahu katika Zaburi 68 mstari wake wa 4, alafu Bwana katika kitabu cha Zaburi 103. Nadhani hapo nimemaliza.
Labda ajui jina ya Mungu wake. Asalamu alaykum.
Kama hajui atakuja kutuambia Mungu wake anaitwa nani. Wassalamu alaikum.
Haya, dakika 10 uliza ujibiwe. Sasa unajua hawa watu wanauliza maswali kwa mada. Sasa muda wa maswali umefika. Sisi ndio tulianza kupeleka mada, hivyo hatuwezi kujiuliza swali. Kwa hivyo swali inatoka kwa Waislamu. Dakika 3 kuuliza, dakika 5 kujibu. Alafu muulizaji anarudi dakika 3 ili aseme kama amejibiwa ama bado. Kwa hivyo Waislamu mna dakika 3 kuuliza swali, kujenga swali ndani ya mada 3 minutes, alafu inajibiwa na dakika 5. Karibuni. Alafu tukimaliza mkutano na Waislamu, Wakristo msiende, maana tuna mafundisho mengine zaidi ya haya. Tukimaliza tu tukienda swali moja moja, Waislamu tunawaachilia wanaenda, alafu Wakristo wengine mnabaki tuweze kusoma mambo mengine. Haya, swali
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kawaida yangu sina matatizo na sitoi andiko, nauliza tu maswali. Swali langu, wapi katika Biblia Mwanzo mpaka Ufunuo inasema Allah, sikiliza, Allah siyo Mungu wa kweli. Allah siyo Mungu wa kweli. Wapi katika Biblia inasema? Asalamu alaykum.
Unagoja. Yaani unataka Biblia iseme Allah wa Qur'ani ni Mungu wa kweli. Kwanza Allah si jina, ni sifa. Kusema tu Allah ni kusema Mwenyezi Mungu. Unaona eh? Nitajibu tu saa hii. Wewe ngojea. Wewe tulia. Alafu sasa tunaulizana sasa. Hapa tuko na Allah wawili kulingana na lugha. Kiarabu, Mwarabu akisema Mwenyezi Mungu kwa Kiarabu anasema Allah. Kwa hivyo tukisoma Biblia ya Kiarabu mahali kumeandikwa Mwenyezi Mungu itaandika Allah. Sawa eh? Sasa tulikuwa tunaulizana Mwenyezi Mungu wa Biblia na Mwenyezi Mungu wa Qur'ani yupi wa kweli?
Hiyo ndio ilikuwa mada. Sasa mimi nikitoa kwa Biblia ya kwamba Mwenyezi Mungu wa Biblia ni Mungu wa kweli, basi nyinyi Waislamu wote mkuje kwa kanisa mara moja. Kama hivyo ndio mnataka. Msomaji, sasa mimi nitawatolea, hebu nisaidie Wathesalonike wa kwanza 1:9 na 10.
Mwalimu,
Yaani mimi hiyo ninatoa cash. Hakuna andiko ala wa Biblia si wa kweli, lakini Biblia inasema musiwe na miungu mingine, muwe na Mungu tu mmoja aliye hai, aliyeumba. Shida ya Waislamu, mumemwacha Mungu wa kweli aliye hai, aliyeumba, mkaenda kuabudu Mungu asiye wa kweli, asiye hai, asiyeumba. Hiyo ndio shida yenu. Soma andiko.
Inasema Wathesalonike wa kwanza 1:9, ndani ya kitambo ambacho hakihitaji bismillahi kikatukuka.
Ehe, ndio kimetakasika. Unajua Qur'ani mpaka useme a'udhu billahi mina shaitani rajim. Yaani una
Unasema Mungu akukinge na shetani. Haya, inasema kwa kuwa
ehe. Yaani Qur'ani ukisoma mpaka shetani akuinde. Ehe.
wao wenyewe wanatangaza habari zetu kwenu, jinsi kulivyokuwa kuingia kwetu
Ndio. Ehe. Jinsi kulivyokuwa kuingia kwetu, kama vile tumeingia hapa Kakuma.
kwenu,
Jinsi kulivyo kuingia kwetu, ehe,
kwenu, na jinsi mlivyomgeukia Mungu
na jinsi mlivyomgeukia Mungu, mkaziacha, mkaziacha, mkaziacha.
mkaziacha sanamu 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 ili kumtumikia Mungu aliye hai wa kweli, wa kweli,
Alafu Mungu aliye hai wa. Kwa hivyo Waislamu wa Kakuma wageukie Mungu wa, wasitumikie masanamu.
wa kweli. Masanamu.
Hiyo ndio Injili, ndugu zangu. Hata kiboko ya Wakristo amesema ni hapo hapo.
Nimekubali
Nimekubali. Sasa yeye ananiuliza swali katika mada yake, anauliza, Dasha, naomba uniambie Mungu wako anaitwaje? Nitatoa Mungu wangu anaitwaje, alafu nikugeuzie kibano, Mungu wenu anaitwaje? Kwa sababu ara si jina, ara si jina, ni sifa, ni kusema Mwenyezi Mungu. Si mmetoa nyinyi wenyewe? Ala maana yake Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Sasa huyo Mwenyezi Mungu wenu anaitwaje? Ama ni nameless?
Hiyo ni kibarua.
87 Zaburi inasemaje?
87:13 inasema 87
13 87 13 kweli? Anipe nisaidie basi 6:2 kutoka.
6:2 Kutoka
Kama si 87 89 13.
89:18
That 18.
Inasema
Inasemaje?
maana ngao yetu na Bwana.
Hawana 6:2 kutoka.
Inasema 6:2 Kutoka inasema hivi,
Inasemaje? Ama Zaburi 83:18.
inasema 83:18
83:18. 83:18.
inasema hivi, wajue ya kuwa
Inasemaje? Wajue ya kuwa
wewe itoe jina lako
wewe uitwae jina lako ate nani?
Yehova, Yehova
Haya basi, nitawagoja tu kwa dibaji. Mimi najua lazima wataenda. Na wagoja hapo ni wapigilie mshumari wa inchi 9. Sasa Mungu wetu
ana jina, ana jina.
anaji. Mimi naomba leo ipatikane hapa Kakuma jina la Allah anaitwa nani?
Tukuwa Waislamu,
Yaani leo nitaswali na wao kwa msikiti.
mimi nitaitwa Abu Jahal.
Na hiyo ni jina balaa naye. Sasa dakika zimeisha eh? Haya sawa, karibu.
Haya. Du. Yaani swali dogo tu mtu unakuja unasema oh, du. Maskini sana. Mimi namuonea huruma kwanza mwenye amekuleta hapa. Kwa sababu ameingia du. Hata nisiseme. Soma hiyo kwa sababu gani kasema sijui huu Allah hana jina 17 110 nimfundishe jina ya Allah alafu nitambe sasa kwa sababu uwanja ni yangu sasa hivi.
Soma hiyo.
17:110 Qurani.
Aha.
Kul ud'u llaha, sema muombeni Mwenyezi Mungu, muombe kwa jina la Allah.
Aha. Subiri kwanza, tumuombe Mwenyezi Mungu. Ukisikia jina la inamaanisha nini? Tatizo shule. Lakini saa hii ana bahati kwa sababu gani? Kaja kufundishwa hapa Kakuma, na hapa Kakuma kuna walimu wengi tu wa kufundishwa. Kasema sijui huo mimi nina muumba, hebu soma muumba wake ni nani?
Muumba wake ni nani?
54:5 Isaya.
54:5 kitabu cha Isaya kinasema, kwa maana muumba wako ni mume wako.
Hamjui? Kwa maana ni nani? Huyu ni Mungu wake, ni mume wake. Ndio maana anasema oh, Mungu ni Bwana. Takbir!
Allahu Akbar.
Asije kurudia kusema Mungu ni Bwana. Kwa sababu gani? Kila mara anarudia tu. Mimi nilikuwa namwacha kwa sababu nilikuwa nimeweka kiboko yangu pale nimhurumie tu, lakini sasa nimeamua kuja na kiboko. Sijui nimcharaze, acha tu nimcharaze na maana.
4:21 Korinto wa kwanza.
Hebu acharaze, hebu nipe hiyo kwa sababu ni tamu sana, siwezi kuacha.
Acharazwe hivyo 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 hivyo.
Aha.
Wacha nisome kwa utaratibu ili asiwapeleke watu kanisani.
Soma kwa upole pole ndio aelewe. Aelewe.
4:21 Korinto wa kwanza
Inasema, alafu anasema mimi nitakuwa Muislamu. Kwanza sisi hatuna haja na yeye. Kwa sababu gani? Akiwa Muislamu tutasumbuana tu kule peponi. Mimi mwenyewe nataka kuoa wake wengi kule peponi, lakini yeye akiingia pale atatunyima.
inasema mnataka vipi?
Aha. Mnataka vipi?
Nije kwenu na fimbo au nije kwenu kwa upendo?
Nije kwenu na fimbo? Unaona? Yaani
Ni swali.
acha nisiongee tu mwalimu, unajua vitu vingine bwana. Kwa hiyo hapa swali hajajibu. Niliuliza swali, wapi andiko kwenye Biblia inasema Allah sio Mungu wa kweli? Katoa.
Hajatoa.
Njoo utoe hapa, acha malalamiko na uje ulize swali hapa.
Okay, haizuru. Haya. Sasa kwa sababu mimi swali nilikuwa nishajibu, ninataka niweze kuuliza swali na kama dakika zangu zitabakisha nitaweza kurudi katika kile ambacho amedai hajajibiwa. Mimi kwanza nimetoa, hebu rudia Wathesalonike wa kwanza 1:9 na 10. Mimi naomba leo ipatikane andiko Allah ni Mungu wa kweli aliye hai. Basi mkutano iishe. Allah ni Mungu wa kweli aliye hai. Soma andiko hilo.
Kwa kuwa wao wenyewe wanatangaza habari zetu, jinsi kulivyokuwa kuingia kwetu kwenu na jinsi mlivyomgeukia Mungu mkaziacha sanamu, ili kumtumikia Mungu aliye hai wa kweli, wa kweli,
Aha. Ndio. Aha. Nani? Safi. Mungu aliye hai. Ati nani? Mungu aliye hai wa kweli.
wa kweli,
Kwa hivyo Wakristo leo wakiulizwa Mungu wao watasema Mungu wao yuko hai na ni wa kweli.
wa kweli.
Mimi naomba andiko Allah ni Mungu wa kweli na ako hai.
Asalamu alaikum.
Hakika hakika ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ni Mungu wa haki.
Hakika hakika ndio Mwenyezi Mungu ni Mungu wa haki, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni Mungu wa haki.
Hiyo ni Kiarabu, Kiswahili ni Mungu wa kweli.
Ndiyo ikuisema hak dhalika bi anna Allaha huwa alhaq. Hivyo ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ni Mungu wa kweli kwa Kiswahili, si ndio hivyo?
Aha. Ni hivyo kwa sababu, lakini hajasoma Kiarabu atakuja kupinga hapa.
Shida ni Kiarabu. Nenda madrasa tukufundishe Kiarabu sasa. Ufike, sisi ni walimu wa madrasa huko tunafundisha bure. Sasa amekuja hapo kutuambia kwamba anataka andiko. Kwanza tumeshamjibia andiko, alafu ya pili ni kumfundisha huyu Yehova huyu. Wewe umekuja hapa kudai Mungu wako ni Yehova, umesoma kitabu cha Kutoka 6. Hebu tuanga Zaburi 68:4, alafu atuambie na huyu ni nani?
Zaburi ngapi?
68:4
68:4 Zaburi inasema,
inasemaje?
usitufundishe kazi. Ngapi mwalimu?
68:4 Zaburi.
Mwimbieni 60 na ngapi?
Hapana, 68:4
Ni hiyo mwalimu.
ndio hiyo hiyo. Hapana, 64:8. Hebu pige.
64:8.
Ndio.
Ndivyo watakavyo kuanza ulimi wao.
Ndio. Hapana, andiko ni 68:4. Kwa jina la Yahu. Yani inasemaje? Endelea kidogo.
68:4. Ama Biblia inakupiga chenga kwa sababu haina bismillah. Ama Kiswahili kimeisha. Tuendelee mwalimu wangu. Muda unaenda. Ama achana na hiyo. Naona inakupiga chenga kidogo. Umeiona?
Mwalimu, unajua ulikuwa unasahau hata.
Naam.
Anasema waache wapige dibaji, tunapiga hiyo dibaji.
Oh, dibaji.
Kama yeye ni mwanaume aje arudie.
Ipige sasa.
Hatuna huruma sisi, tunakufuata pale pale.
Endelea.
Inasema hivyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Inasemaje? Hii ndiyo kazi yenyewe. Ndiyo.
Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii.
Ndiyo. Endelea. Endelea.
Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiria kwamba jina la Mungu katika Agano la Kale.
Ndiyo. Jina la Mungu Mmeelewa? Jina la Mungu katika Agano la Kale, tumuite Mungu, tumuite Yehova.
Inaendelea mwalimu.
Wakachanganyikiwa. Endelea.
Agano la Kale litaandikwa Jehova Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Au Bwana Mungu. Na yote haya ni maandiko. Wakasema tumuite Yehova au tumuite Bwana Mungu. Wakasema huyu ni Bwana. Ndio hapa kaleta kitabu cha 45:6 kitabu cha Isaya. Bwana wako ndiye muumba wako. Wa kwanza huyo akasema Bwana ni muumba na huyo Bwana ni Mungu. Walikuwa hawajui jina la Mungu litaitwaje. Wakaja katika kitabu cha Kutoka 6:2 wakaanza sasa kuandika. Wakaandikaje? Musa anamwambia Mungu ya kwamba wewe sasa nitakapokwenda kwa mataifa ya wana wa Israeli nikawaambia jina lako ni nani? Mwenyezi Mungu akasema utaniita ukawaambie mimi jina langu ni Yehova. Mara ya kwanza kalificha jina lake. Wapi? 3:13 Kutoka. Endelea.
Akutoka Wahuru.